Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ikiwa tarehe ni 22 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti la Nipashe. Nipashe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni wapi, ni daktari adaiwa kugushi nyaraka bima ya maisha ya marehemu rafiki yake. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata nam katika ukurasa wa 3 kwa gazeti lako hili la Nipashe mwanga wa jamii. Hapa inasema kwamba fisi aua mtoto mgongoni mwa mama. Okay, naam, ni wapi imekuwaje huyo fisi kuua mtoto akiwa mgongoni mwa mama? Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Huko nako mauaji wenye albino, maskofu kiini chake hiki hapa. Maskofu asema kiini chake hiki hapa. Okay, naam, hapa inasema kwamba mke adaiwa kumwagia maji ya moto mumewe. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 15 kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe bado inatupasha kwamba sukari moto bungeni, wabunge wataka sheria ifumuliwe kubana vigogo. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani kabisa, hapa inatujuza kwamba kwenye UEFA yajipanga kumzuia Mbappe. Okay, UEFA yajipanga kumzuia Mbappe ni baada ya hilo tahaluku kuhusu hiyo max ya kuvaa usoni ambayo aliweza kuichonga yenye kufanana na bendera ya nchi. Kwa hiyo amesema kama ni rangi moja, kama ni nyeupe ni nyeupe, siwe ya kuchanganya changanya. Huku nako Simba Sports Club Coastal Union za mgombea Rawi. Okay, nam, bila kusahau Dar es Salaam Young African yani karasmi marengo matatu CAF ya tamba kubeba ubingwa Afrika inawezekana, ya mpa Muya mkataba, Mauya mkataba. Okay, nam, Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambalo hapa mezani lenye katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba hao ni NMB yapiga jeki hospitali ya Dr. Jakaya Kikwete shule za msingi. Amesema kwamba serikali yatangaza umeme kuwaka kila kona hapa nchini. Huyu ni naibu waziri Kapinga atangaza kila kona kung'ara kwa mwanga wa umeme, vituo vya kupoza umeme kujengwa Kilosa, Mbinga na Hanang. Okay, na inapendeza, serikali yatangaza umeme kuwaka kila kona hapa nchini. Nao NEMC yahimiza wawekezaji kuepuka athari kwa jamii na mazingira. Okay, na bila kusahau Balozi Kasike ateta na mkurugenzi mtendaji wa ATCL. Okay, bila kusahau NILC, TRC, Benki ya Dunia kuanza ujenzi mabwawa 6 kukabili mafuriko kulinda SGL. Okay, na Mwamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Minziro bado hali tete Kagera Sugar. Huku nako Senzo asema Yanga itakuwa bora Afrika. Bila kusahau Simba nayo kambi Misri mwezi ujao. Okay, bila kusahau KMC nayo yaanza kutoa thank you. Naye Dr. Mpapai kuipiga jeki michezo Kilombero. Okay, na mwanahabari ndo gazeti ambalo tunapa mezani na wenyewe katika kurasa zake za mbele, kurasa za nyuma kwa upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Liverpool wavutiwa na Arda Güler. Okay, na Yanga CSKA Moscow kushirikiana kusaka vipaji. Okay, huku nako Chelsea wako kwenye mazungumzo na Boca Junior kumnasa Aloni.
Okay, naam. Mwanahabari gazeti bora katika kurasa zake za mbele nalo tukilinyumbua kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa asema Watanzania watayakumbuka na kuyaenzi mema yaliyofanywa na Dickson Nzunda. Okay, naam. Kunako padri aliyetuhumiwa mauaji asimwe asimamishwa na kanisa. Okay, naam, tena pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako Joketi awataka vijana wanaoaminiwa wafanye kazi kwa bidii. Okay, hiyo ni Joketi awataka vijana wanaoaminiwa wafanye kazi kwa bidii. Bila kusahau vitongoji 3,300 33,000 nchini vyapatiwa umeme. Na NEMC yahimiza wawekezaji kuepuka athari kwa jamii. Okay, naam. Taifa Tanzania uzalendo kwanza ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba vijana msimwangushe Rais Samia anatuamini. Huyo ni Joketi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa sema vitongoji no NEMC yabainisha umuhimu wa wawekezaji kufanya kaguzi athari za mazingira. Okay, naam. Taifa Tanzania tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa natujuza kwamba Coastal Union yarudisha fedha za Simba, yasitisha mauzo ya Lawi. Au ni Simba Sports Club yaitunishia misuli yajibu mapigo. Kunako Rais Samia mgeni rasmi tamasha la kimataifa na utamaduni. Tamasha la kitaifa la utamaduni. Okay, naam. Zanzibar Leo ndo gazeti ambalo mezani na lenyewe linatujuza kwamba Dr. Mwinyi asema serikali yaandaa operation kuimarisha ulinzi. Okay, bila kusahau Rais Chakwera amteua mrithi wa Chilima aliyefariki kwenye ajali ya ndege. Okay, naam. Zanzibar Leo tukiza nyuma pande michezo na burudani, hapa na tunajiuza kwamba JKU bingwa ligi kuu soka Zanzibar, kunako Dr. Mwinyi kushiriki CRDB Bunge Grand Bonanza. Okay, Bunge Grand Bonanza. Huko nako Coastal Union ya Okana utambulisho wa Lawi Simba Sports Club. Bila kusahau hapa anasema kwamba tutasajili kwa kishindo. Huyo ni Ali Kamwe anasema tutasajili kwa kishindo. Okay, naam, hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Jumamosi, ikiwa tarehe 22 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.